Wa Kakamega, mimi ni mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega na pia mwenyekiti wa wenyekiti 47. Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu napenda vijana. Niko na delegates wa Kakamega, tafadhali simameni. Kakamega oye! Asante. Unajua sisi ni majirani wema wa Busia. Leo nashukuru sana President wa Youth League Mheshimiwa Getora ambaye atakuwa waziri wa fedha mwaka wa 2032 kwa sababu tunatambua vijana. Na hafla ya leo hapa Busia imethibitisha ya kwamba chama cha ODM bado kiko imara. Na vijana wa ODM, nyinyi ndio engine wa chama cha ODM. Nyinyi ndio mnalinda ground ya ODM. Na leo mimi nataka kutangazia vijana wa ODM Busia ya kwamba kule Kakamega pia chama cha ODM kiko ngangari. Na leo vile tumefika hapa, nataka msikize vizuri. Chama cha ODM kinatafuta power. Na power ambayo tunatafuta ni kupitia kwa mazungumzo ikiongozwa na party leader wetu ambaye ni Daktari Oburu Oginga. Hapo ni sawa, si sawa? Na nyinyi kama vijana wa ODM, nimesema nyinyi ndio nguzo ya chama cha ODM na nyinyi ndio engine ya chama cha ODM. Nawashukuru sana kwa sababu tarehe 25 yule jamaa wa ukabila alikuwa anataka kutumia vijana vibaya, lakini vijana wa ODM hawakujihusisha na yale maandamano ambayo ni kihuni, kwa sababu nyinyi mmeona mwanga. Na sisi kama wana ODM, mimi nataka kuambia watu wa ODM hapa Busia, Western Region kwa ujumla, ya kwamba sisi kama wana ODM, mambo ya upinzani tumeachana kule. Raila Amolo Odinga ambaye ni mwanzilishi wa chama, yeye alituacha kwa broad based. Na sisi kama wana Kakamega, yule ambaye tutapigia kura kama rais wa Jamhuri ya Kenya ni Daktari William Samoei Ruto. Tunasema hivyo kwa sababu zile miaka 10 ambazo zimeliwa na nzige wakati wa Uhuru Kenyatta, sasa tunaona maendeleo kwa sababu ya William Samoei Ruto. Hapa Busia mambo ya stadium nimeambiwa na Otuoma, feasibility study imekamilika. Stadium itaanza kujenga hapa. Ukienda kule Bungoma, Masinde Muliro Stadium inajengwa. Ukija kule Kakamega, tuko na Bukhungu Stadium. Ukienda kule Vihiga, tuko na Kidundu Stadium. Hiyo ni maendeleo ama sio maendeleo? Mambo ya soko na affordable housing, ndugu Polycarp ako hapa, kila sub county tuko na project. Mambo ya barabara tunaona maendeleo. Mambo ya stima inaunganishwa. Mimi nataka kuuliza vijana wa ODM, muko tayari? Mtaunga William Samoei Ruto mkono ajenge barabara, alete stadium hapa, alete maji? Wacha nione tu term ya William Ruto. Na hapa Busia, Simba wa Busia ni Daktari Otuoma. Mimi najua Otuoma yeye ni mwana tutam kwa sababu ya maendeleo ambayo amefanya hapa. Mimi kama jirani nataka kuambia wana Busia kwamba kwa Otuoma yeye mlipata right, na mwaka wa 2027 Otuoma ni, wacha nione tu term ya Otuoma. Na mimi nataka kuambia wana Busia na Kakamega County kwa ujumla, sisi wana Western tumesema ya kwamba mwaka wa 2027 tuko nyuma ya William Ruto kwa sababu we have the numbers. Nataka kuambia vijana wetu tujisajili kuwa wapiga kura. Kakamega tumeamua we are going to register 1.5 million people. Bungoma tumewapatia target ya 1.2. Hapa Busia tumeongea na Otuoma hapa, target ya 800,000. Mkoa wa Magharibi kwa ujumla itakuwa na 4 million registered voters. So we are going to be 4 million strong. Ikifika mwaka wa 2027, we want to determine the president of William Samoei Ruto. Na mwaka wa 2032, nataka sauti, mwaka wa 2032, mwaka wa 2032, mwaka wa 2032, kiti ya urais Lazima ije hapa Western. Hapo ni sawa, si sawa? Mimi nashukuru sana Mheshimiwa wa Budalangi Wanjala. Sisi kama wana Western kuanzia 2007 tulipigia Baba Raila Amolo kura. 2013 tulikuwa pale pale. 2017 tulikuwa pale pale. 2022 pia tulikufa na Raila Amolo Odinga. So mwaka wa 2032, ndugu zangu, tunataka tuombe ndugu zetu wa mkoa wa Nyanza, ndugu zetu wa Bonde la Ufa, ndugu zetu kutoka Pwani na Nairobi waunge Western Region kutoa the presidency in 2032. Hapo ni sawa, si sawa? Na mwisho, mimi nataka vijana mnielewe vizuri. Kuanzia kiti ya MCA, nataka wasikie kwa sauti. Mwaka wa 2027, kuanzia kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor hadi president, tunachagua broad based government. Hapo ni sawa, si sawa? Nikimalizia uongozi wa chama, mimi nakaribisha the Kakamega Chapter Youth Meeting. Tuko tayari kila wakati, tunawakaribisha Kakamega ili baada ya kongamano hili all roads should lead to Kakamega, kwa sababu Kakamega tuko ngangari na sisi tunatambua party leader mmoja. Chama cha ODM ni kimoja, kinaongozwa na Daktari Oburu Oginga. Yeye ndio tumepatia mamlaka kuanza mazungumzo na chama cha UDA. Na sisi kama wana Western tunataka kuhakikishia wana ODM ya kwamba tuko ngangari na chama kiko imara. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. ODM! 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 Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Italanyi? Asante sana, amesema vizuri sana. Mahali tu kidogo narekebisha ni nikisema MCA ni OD, MCA ni OD, MP ni OD, Governor ni OD, Women Rep ni OD, Senator ni OD, President tutazungumza tukubaliane, ndio ikuwe hiyo ndani ya broad base. Sawa si sawa? Hapo ni sawa. Ketora, asante sana kwa kuleta mkutano ya vijana pamoja na vijana ambao wametoka kila kona ya Kenya. Nimeona youth leader wetu kutoka Turkana ako hapa, Mombasa ako hapa, Kwale ako hapa, Kakamega ako hapa, kila mahali Kenya vijana wamekuja pamoja, na that is the spirit of building the ODM party. Nilisikia Alionya alizungumza hapa akasema jukumu ya kujenga hii chama haiko kwa viongozi. Jukumu ya kujenga hii chama haiko kwa viongozi. Jukumu ya kujenga chama iko kwa mkono ya vijana. Chama itaamka vijana wakiamka. Chama itazima vijana wakizimika. Na hiyo ndio kwa sababu tumeamua tutatembea hizi kaunti zote tukifanya mazungumzo ya vijana. Na sisi tutazungumza tu mwisho ya kuweka crowning. Mazungumzo iwe ni ya vijana, for the youth, by the youth, with the youth, everything should happen by the youth. Kwa hivyo hii ni mazungumzo yenu. Resolutions zile ambayo nyinyi mtatoa, sisi kama chama tutafuata. Hiyo ndio maana ya hii youth convention. This party belongs to the young people of this country. The future of this party is in the hands of the young people of this party. We must run politics of conviction. Lazima tushikilie chama kwa mioyo yetu. Tuachane na hii mambo ya siasa ya sahihi ambayo leo uko hapa, kesho uko pale, so long as umepewa kitu. And that is why we are saying, na nakubaliana na Junet, Mheshimiwa Junet amesema ya kwamba turudi hapa tufanye mambo ya empowerment pamoja na Governor Otuoma. Kwa hawa vijana wote, kila mtu aende nyumbani kwa grupu yake akiwa na kitu kwa mkono yake ya kufanya ambayo inaleta pesa kwa mfuko yake. At that point, mtu akikuja akikwambia kitu haifai, unamwambia no, this is my conviction, this is my ideology. Wacha nimshukuru sana huyu gavana wetu Paul Nyongesa Otuoma. Gavana, asante sana kwa kutufanya tuje hapa siku ya leo pamoja na hao vijana. Umeweka vijana pamoja na tukatuleta hapa siku ya leo. Tunakushukuru sana wewe Gavana Otuoma, na mimi nikiangalia Busia naona wewe uko two term.
Sasa wewe utasonga na hiyo tu tamu ukiendelea mbele, vijana wakikubaliana. Na nitashukuru viongozi wa Busia. Mheshimiwa Wanjala ako hapa, asante. SG wetu Mheshimiwa Catherine Omanyo amekuwa hapa na tunamshukuru pia. Na mimi nasema viongozi wa Busia, hata Odanga niliongea na yeye. Aja amekosa hapa, lakini yeye ni mwanachungwa. Ndio tusongeshe chama mbele, all our leaders must work together. Those who are sitting, those who want, lazima tulete watu wote pamoja ndio chama isonge mbele. Kwa hivyo viongozi wa Busia, mimi niko tu na shukurani sana ya kufanya sisi tuende mbele. Na Mheshimiwa Otuoma, umesema kitu ya maana sana. Ulisema ukweli, nilikupigia simu nikakwambia, governor, nasikia kuna tension mingi. Na mimi nilikuwa nasikia kwa roho yangu hapa Busia ndio ngome ya ODM. Inashinda Homa Bay kwa mbali, hata kwa registration ya members ya chama cha Chungwa. The cradle of the ODM party lives here in Busia. Hiyo ndio maana nilikupigia simu nikasema hii ni mambo gani nasikia. Lakini wewe umesema mambo hapa ambayo mimi nimeshukuru. Kwa sababu umesema kabila zote zimeishi pamoja hapa Busia. Na Wajaluo umesema they have not been invited in this Busia. They are Busia people. They are Busia by right, they are Busia by birth, they are Busia by everything. Kwa hivyo they live here not by favor of anybody, but by right as a people. Na mimi najua hata kwa hii hall nikisema Jothurwa untie, watu watakuwa wengi sana hapa. Jothurwa untie! Jothurwa untie! Kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Chungwa, mimi ningependelea tu vile umesema, jamii zetu zote ziendelee kuishi pamoja kwa amani without politics being used to exploit, politics being used to divide our people. Politics should be used to unite our people. Na hiyo mimi nataka niseme hivi, sisi tunakataa wale watu wengine kama Gachagua kwa sababu ya ukabila na siasa za kugawanya watu. Hiyo ndio kwa sababu tumesema kama chama cha Chungwa hatuwezi kuingia katika mirengo ambayo Gachagua ako ndani. Na sisi, by the way, vile waheshimiwa wameongea hapa, sisi kama chama cha Chungwa we have been on a journey. Tumekuwa kwa safari ya kwenda Canaan.